Nitaangalia kamera, msisahau mwangalie huku. Nikiangalia huko. Hata mna dance kiasi. Mimi na wewe ninasema na yako wewe.
Mimi na wewe nataka
Peke yetu ikiwa ni kati yangu. The other side of the studio. Dance hadi kidogo.
sina makosa wewe na
Si dance.
Ngoja. Ngoja nikichapa 360 sitaonekana kwa kamera.
Wewe sina
sina makosa
Bado ni
makosa we.
wewe
Hapana.
Ruto.
Kenya si yako.
Eh.
si mwangu.
Ai, au sio?
Kenya si yako.
Si yako au ni
Eh.
Kabisa.
maandamano in it kama kawa kama dawa, au sio? So, good morning, good evening, good afternoon from wherever you beautiful souls are watching us from. Eh? Kama kawa kama dawa, leo tumejaa studio kama unavyoona, eh? Tuko this side of the studio, alafu tuko na the other side of the studio ambaye inaongoza na Ochi mwenyewe, au sio Ochi?
Ah, lazima eh.
Si ni sawa? Leo tuko na wageni wengi tena sana, barabara bila shaka, ili mradi
Leo we acha ujaambia watu kwa nini watu wamekuja kwa wingi, kwa sababu ila hasira watu wako nayo. Ai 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 ai, mpaka leo akaamua studio itajaa
ukiangalia on my side huku hivi, tukianza na the farthest huko hivi, hasira
Ah, tuko na hasira mbaya.
bana.
mbaya.
Hasira.
Ah, bana tumejam
Eh?
Kuna hasira,
mbaya.
Ndio hiyo
hasira, hasira mbaya sana.
Hasira mbaya sana.
Na ndio msishangae ni kina nani tumeleta, kina nani tunaleta wasi strange, wasi stranger, au sio?
Yeah.
Nataka wajipige intro kiasi watu ambao ni kina nani, wanadu nini na leo wanafanya nini hapa, au sio?
Tupige hii bana, ndio hiyo, ndio hiyo eh.
Na the good thing nimeambiwa camera is always on my side, na ningependa kuanza from my farthest left huko mwisho, msishangae huyu nani.
Yo yo, huyu ni jamaa mwenye anajulikana anaitwa Stranger Boy.
Aha.
Kikundi inaitwa Bidii Boys.
Aha.
Ndio nimefurahia kuwa hapa, nashukuru kwa hiyo opportunity. Mengi tutazungumza, tutajua kunihusu. Yeah.
Najua kuhusu. Nice.
Yeah, what's up my people? Nawagotea hapo hivi ni Golden Star. Tumemeet hapa hivi tunataka tubonge leo vitu zenye zimetuumiza leo sana sana, lakini all in all Golden Star all platforms.
Nice. Aha, hujamaliza bado.
Mi ni musician, mi ni rapper, mi ni dancer.
Aha. Aha. Aha.
Kwa comedian nitadanganya.
Umesema comedy tuachie Fuge from the other side of the studio.
Ah, hapo Fuji tumwachie
Ah, kabisa
Comedian huge
bana.
hapo.
bana.
Au sio, au sio.
Yeah.
Bana.
So now Ochi, take it over.
Bana mi huku bana naona ni watu wamechangamuka na leo wamesema wamekuja na ubaya.
Yeah. Ubaya.
Nataka tuanze on the left side. Jipige intro, wewe ni nani?
Ndio yeye sasa.
Bana, watu wakujue bana.
What's up, some of beautiful people.
Aha.
Da Costa, Instagram, everywhere, Da Costa.
Aha.
Sasa tuko hapa, lazima tuwakilishe ninafaa.
Aha. Lazima bana sana.
Ndio hiyo.
Fuge.
Ah, mimi naitwa Fuge Twicer, huyu ni producer, huyu ni dancer, actor na comedy walisema niachie.
Aha. Aha. Aha.
Na mniachie, siwezi wagawi, hiyo ni yangu.
Aha.
Ah, Fuge Twicer bado kijana wa Yesu na tumekuja kuwakilisha kwote.
Bana.
Tunashukuru Mungu kwa yote.
Ndio hiyo.
Yeah.
Msijali kwa nini ni tunasemanga kichwa moja lakini kofia ni mingi.
Kabisa.
Kwani Ochi umesema pia wewe ni comedian.
Comedian.
Kiplani,
Ako ndani.
Comedian pia.
kiplani.
Haya.
Kichwa ni moja lakini
Kichwa ni moja, kofia ni mingi.
Lakini kofia ni mingi.
Kuna God Papa,
ukicheki huku tuko na kofia 1 2,
Bana,
Standi,
huku tuko na kofia nini?
unasikia ni dancer, unasikia ni producer, comedy kiplani, tena bado ana serve God, unaona?
Si wako. Yeah. Yeah.
Hizo kofia unaona ni mingi.
Yeah.
na bado ni trainer.
Oh, tumekuelewa. Unajua ukieleza hivyo.
Bana. Oh, ah, ah, ah.
Unajua siko tunashangaa kichwa ni moja kofia ni mingi.
Oh, bana.
Aje.
Weka kofia, kofia, kofia ni kofia tu bana.
Ah, bana,
Kofia gani?
Labda ni Marvin, Marvin God Papa,
bana. Bana.
Yeah.
Standi, hapo sawa.
Ndio hiyo sasa.
Yeah.
Ndio hiyo.
Au sio? Ni sawa.
Mm.
Yap. Karibuni tena sana to Ghetto Vibe Park, your number 1 TV station pale YouTube, au sio? Kama huja like, huja comment, huja subscribe, huja share na huja ring your bell, unangoja nini? Wewe muona makarao anamaliza watu, mtakujiwa. Hebu subscribe haraka haraka before ufanye ile kitu za kamiwa pale, na before kamiwe ni make sure umesubscribe, umefanya zile vitu.
Ukamiwe.
Si ni sawa? Ningependa ku big up our fans from all over the world.
Ba.
Lucy from anakuwa ngapi Canada pale hivi, Lucy from Canada.
Canada.
Thank you very much. Tuko na Kelly from Mauritius, nasema lazima tuwatumie masalamu, salamu, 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 salamu.
Mauritius lazima.
Tuko na Kasiti pia anazunguka saizi, alitembea kwa Uganda. Thank you very much for always being there for us.
Yeah.
TWCC, the Westside Content Catalyst.
At least.
Nikikosa kukubig up, Najua nitaambia nitoke West na wewe ndio msee wa West, au sio? Sitaki. Acha nilipe deni. Nini ni stranger? Nini stranger? Nini stranger?
Ni kweli, ni kweli.
CEO from the other side of the studio, nashindanga nimetaja wasanii wakubwa wakubwa, nashindanga nikisema Stranger Boy, nashindanga nikisema Golden Star, nashindanga nikisema Twice, au sio?
Yeah.
Leo tumesema situwaletee muone wasanii wakubwa, hata nyinyi mjue, si ati ninashindanga nikibrag hawa ni kina nani ndio hawa.
Yeah. Yeah.
Si ati natajaga hewa ama ghost workers ama ghost singers.
Ya, leo.
Wamejileta.
Ndio leo amejileta hadi studio na karibuni, karibuni tena sana manzee, big up na nimeshukuru tena sana for you guys kuitikia wito na come
Yeah.
Bana.
through. Si rahisi.
Yeah.
Najua wasanii bana wako very busy.
Shukran, shukran pia.
Bana mangoma wanatoa mangoma, sio ukiona wamekaa opportunity wamekaa.
Unasemaje huko sasa?
Yeah.
Bana tunawabiga bana. Najua ile kazi mko nayo huko nje ni mingi na kuspare tu time na kukam kwa ma studio zetu.
Hapo sawa.
Yeah.
Bana tunawabiga up.
Big up.
Na hata sisi tunashukuru kwa kutuita.
Ndio hiyo.
Imekuwa pia privilege.
Yeah.
Yeah.
Nice, nice, nice. So first thing, hata tusijiweke kwa screen kwanza. Let us start with what has brought us here. Aha.
Umeanza kuwa serious.
Nimeanza kuwa serious. No, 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 today
Mpaka viewers wamestuka, wako wamesema now let us something has brought us here. Mpaka nikastuka kama hapa nimesahau.
What has brought us here?
kitu ambayo imetuleta huku.
Bana,
Let me
imekuwa too serious.
okay, imekuwa too serious. Like today venye mmeona vile tumeanzisha nini yetu, tumeanzisha show yetu, tunasema justice for Joshua. This thing is really really very painful at the end of the day.
Yeah. Painful.
Mimi hajanifurahisha, I don't know about you guys, but with me sijakuwa happy venye serikali imeamua kwa nugu hadi inaamua kuwa watu left, right and center. And trust me, anything I say, the statement I see here today ni yangu mimi. Mkitaka kuja kuni abduct, don't abduct the others. They're just guests of the shows. They are strictly mine. Ni sawa, mnikamie tu mimi mwenyewe, si sawa? So ndio maana sio nimesema and the CEO of the studio.
Mumkamie yeye, sawa?
Msisahau the CEO of the studio.
No, no.
Msisahau the CEO of the studio.
Ananigeuzia.
So
Na yeye ndo amesema.
Ndani yetu.
let us watch the video. Let us watch the video. So yes,
Ai, amepiga risasi kwa kichwa.
Damn it, manzejo.
David, David,
Mzee amelalisha tu mbisa hapo chini.
David,
Ah, hiyo si poa. Ah, hiyo si
David, for the first time.
Ah.
Haya, let me do again the video kwa wale wenye wako wameona the video. As you can see, alikuwa anauza mask. That is Joshua. Alikuwa bibi yake anauza mask pale hivi na nini na nini. And then we saw these hypocrites.
Ai, amepiga risasi kwa kichwa.
The hypocrites. Na waita hypocrites mbona? Naita hypocrites kwa sababu tangu lini wanaume wawili mnataja mwanaume mmoja mnampiga risasi? Mnaendaje kupigana na mwanaume mwenzako na risasi?
Na kwanza huko na gun, huyu jamaa ako na mask anauza.
Ako na gani? Ako na mask. The hypocrites, the stupidity that these men in uniform have nowadays. You guys are goons. Hata ninashindaga nikiwaita goons. Nyinyi na thegi hamuna tofauti. Nyinyi na Al-Shabaab, you don't have any difference. Difference tu ni ati nyinyi mmevaa uniform, you are practicing it kwa uniform. That's the only difference, but nyinyi ni thegi.
Yeah.
Nyinyi ni wezi. Nyinyi ni Al-Shabaab. You guys are hypocrites. Joshua was just on his business doing what he does. Anauza mask and then mwaamua kumwangusha. Juu alikuwa na silaha yake ilikuwa mask. Ama siku hizi mask ni silaha. Ona vile mmenyamaza.
Unajua kuna kitu moja mimi inanibo nikiangalia hiyo video. Yeah, cause hatuko kwa scene, lakini out of what we are seeing, yani na heart, cause I bring that ile good energy yenye Kenya inajulikana worldwide nayo. Unaona? I bring that humanity kwa society, and then this just a guy, si ati ako na kisu ama ako na nini. Msee amepatikana kwa street, wakamchapa chapa tu makofi kuonyeshana back, wakamuingia. So I'm like, huyu jamaa nini amefanya ndio maana amepigwa risasi? Is it fair?
Not fair at the end of the day. Not fair kabisa.
Yeah?
No fair.
Huyu jamaa ameenda, maybe hata mtoto wake amefukuzwa school fees. Yeah? Amejitoa tu na mask at least aende auze ile, amerisk maisha yake auze hiyo mask, eh?
Ameenda ku risk maisha yake. Kwenda kuuzia wasi.
Akuja ape at least mtoi hata school fees manzee, jo mtoi arudi shule.
At least asikuwe pia na stress, achange dadi, kwani siku hizi nakaangaje? Unaona? Maybe hata wife yake ako na dumbo, unaona? Ako pale usi ana struggle kujifungua, then issues ka hizo, like, but these people are not seeing it. This being inhuman. Eh?
Nani stranger before to the other side of the studio.
Hiyo kitu ni so sad, ijanifurahisha juu ukiangalia inaonyesha kuwa sisi wananchi bado hatuna uwezo, hatuna haki. Juu huyo jamaa ameenda kudemonstrate haki ya nini Albert. Within that naye akapigwa risasi kuonyesha so bado hatuna nguvu, unaona? Wametudharau, unaona? So bad, unaona?
So bad. The other side of the studio, OCHI, take it over.
What I can be able to say ya kwamba ama before niseme kitu hawa waseme Fuge.
Mi kuna kitu nimeangalia, kitu haijakuwa mzuri, hoja imekuwa huzuni sana kwa sababu if I can talk about the incident, when I was looking it, this guy was how do you call it? This guy was not protesting. The guy was just, he was defenseless at all. And in fact alikuwa nje kabisa. He was alone. Amesimama na tu ashavamiwa, and then the guy gets beaten, and then you wonder why is he getting beaten. Hapa anatoka na anataka kuenda, anashutiwa. So it's been very sad because I'm asking myself as a father, because I'm a father, what as a father, kwa mfano usikie baba ameenda, itakuwa vipi? Sasa hii ni matanga imeletwa kwa boma ambayo iko imepangwa. So this thing is too sad. Whatever they did was too bad. If they had something to ask the guy, they could have asked him, because I didn't see the guy fighting back. Kama ingekuwa we could have said that is escaping or is insisting arrest, it could have been something different. But here comes the case, this guy is getting, he gets shot and he falls down and dies. Now look at what is happening. What about the kids? What about this? So this thing should stop because this is too sad. Because yes, we understand kuna mapolisi ambao wako na watu ndio. We know they are human policemen. But some of them, like the two, like whatever they did, it was too bad. It's too sad. You can't just kill. The Bible says you live by the gun, you live by the sword, you die by the sword. So whatever I saw, it was too bad because now this is a different expression because you have at an international country, whoever saw this thing, ni sifa mbaya wa Kenya. So that's all I can say, but it's too bad. Wametuharibia sifa, wametupotezea kijana wetu, wametupotezea baba na pia wametupotezea mwananchi. It's too bad.
Mwananchi.
It should not happen like that.
True.
Yeah, even hata kama ni kutafuta nini sheria, this one was too much. Yeah.
Nimeona ametuangalia afikiwi bana bonga.
Bana.
Ameangalia na sasa tu Fuge. Sasa unipatie tukachance tu kidogo.
Tafadhali.
Sema kitu.
Anabonga kila shida.
Yeah.
Iko tu hivi, like in which country are we safe? So like kama msee naweza toka kwa nyumba niende nifike watu kwa maandamano, yes, nimeenda huko before nifike huko nishafika, yes, kwa maandamano niko tu na mask. Mask tu ndo nauzia tu watu, like mbona nikue unipige risasi nikufe na sijafanya kitu yoyote, like sina kitu yoyote yenye naweza fight back, in which these police are the people who are supposed to guard us.
True.
Watu guard like aje, yes, mwingia maandamano, then like nyi fanya aje, andamaneni in a peaceful way.
A peaceful way, yeah.
Mkifanya nini, si tukichunga watu wengine, najua kuna magoons hapo naweza kuja waingilia hapo katikati waanze kuharibu vitu. Si tuwasaidie kuweka peaceful hapo, ndio nyi mu protest vizuri, ndio wase wapate justice. Sasa tunaona like kabla waliua boy Albert ama huyo saa boys ndio walimuua. Sisi tumeingia tu huko tusema aje tunataka justice, like mbona mliua boy, unacheki na nini iko behind the story. But this story vile inaenda hivi, like kuna the big fish mwenye ako tu amekaa place fulani kwa zile za like fanyeni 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 fanyeni, hawa si small small wanaumia. So like you boy iko awawe, it was like yes, nimekupata hapa, fanyaje, cha tukufunge, tuchukue ndani siku mbili ama tatu utoke, ama utoke tu after hapo, ama uende uelezee like ulikuwa unafanya nini.
True.
Basi kuna court hapa, kuna maloya, kuna nini nini zote ziko everywhere.
Kuna ma police station bado.
True.
Mbona ushoot mtu uwe like ungefanya tu aje, like ase walikuwa wanafunzwa aje? Si kulikuwa ukiingia before uingie polisi, si unaambiwa aje unafanya hivi na hivi na hivi, kazi yako itakuwa kuguard watu.
True. Kuguard, true.
Sasa mbona utugeukie uanze kutuua? Why? So like hiyo tunasema aje, mbona uwe jamaa mwenye ulikuwa uchunge?
Bana, mimi hoja nimestuka kwa sababu ukiona jinsi ameongea mpaka English.
Very nice.
Ujue ni kubaya.
Tulia Ochi.
Bro, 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 bro.
Onyi tulia.
So by the way, hii kitu imekuwa serious, imekuwa serious.
Iko very
Na ukiona mpaka imeturn mpaka watu tunaongea English, it does too serious. Kwa sababu ukiangalia saa hii, na ukiangalia hii kitu ni kitu sasa inaanza kufuata, it's like a blood inafuata hii government, kwa sababu ukiona huyo Gen Z alikuwa tu pale anauza mask, inaitwa nini?
Mamask. Yeah.
Mask yake. Polisi tu anaangalia anaona aya, huyu si ni mtu. Mimi nikaona walikuwa tu kando na polisi mwenzake akaona aya ndio ule.
Wakamgeuka. Wanamgeuka tu.
Mi what I'm feeling ni ya kwamba hii government pale imefika ni blood ndio inaanza kuspeak saa hii. Na the more wanatua, the more ndo wanatumake tunakuwa even stronger na tuna come out very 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 so many people. Now what I can assure you on 25th, on I think it will be on Tuesday, it will be the biggest of the biggest, kwa sababu pale imefika watu walikuwa wanasema ati ni one term, but sasa tumechange ni half term.
Yeah.
Vile sasa hata wameua huyu boy, hata imetoka kwa half term. You never know, but hata within July, August tutaweza toa mse kwa kiti, kwa sababu pale imefika ni mse mwenye ana human ndani yake, kwa sababu kama ulisikia vile alibonga akasema ya kwamba hawezi achilia kwa government kwa wasee wenye hawaja plan, inamaanisha kwamba hata akishindwa hawezi toka kwa kiti. Unaniget? Na kama ulisikia Mukrama alisema, alituita sisi ni tourism,
Terrorist.
Terrorist.
hiyo mpaka
Terrorist.
Yeah, terrorist.
imenishinda, wase mmenikasirisha gava.
Yeah.
So hiyo kile Gaddafi amesema mpaka tumekasirika, kwa sababu kwa nini unatuita hivyo? Sisi kukama out kubonga the reality, unakuja kutuita sisi ni ma criminals.
Goons.
Why? Magoons. Remember ni irony ya kwamba polisi wanalinda magoons, sisi ndo wanakuja kutuua. Ukiangalia kuna vitu zingine sasa naona hii country inakaaje? Umeshaiona goons wanalindwa na polisi, alafu wananchi ndo wanauliwa? Sijaiona kwa nchi kama hii. But it's high time Ruto ajue ya kwamba mambo pale imefika, it is not good. Na pale anaelekea, asipochunga vitu zitakuwa ngumu, kwa sababu if you cannot listen to the voice of people, we are in the bad place. May God help us.
I know you guys are wondering. And add that one. That is the killer cop. Hiyo sura mbaya inakaa sijui inakaa. Hii ndio nongo inaenda ikishoot watu. Nikioga ingekuja mkono. Niko sure Joshua angeipiga mbaya sana.
Mimi sijasema ni Mkamba, umesema ni Mkamba?
Umse by the for real, eh? I know you guys are viewing, eh? From home, eh?
Yeah.
Tunaona.
Yeah.
Umse niko sure angeenda mkono na mkono na Joshua. Au mse angevaliwa mbaya sana.
Angeonwa war.
Angeona wao ndio alikuwa anakimbilia risasi kioga.
Alafu anapiga mtu risasi kako nyuma.
Also
Kioga.
Retardness.
kumbuka ya kwamba polisi wanavaa mask, wanafunika uso wai. Na tulisemea kwamba jinsi ukiona polisi mwenye amefunika uso mzima tutaitoa tumpige picha huyo, kwa sababu huyo ni criminal. Kwani unakuja kwa protest na kama umejifunga mpaka kwa uso na macho?
Umejifunika. Yeah.
Kwa sababu unajua sasa hii inamaanisha kwamba hii imekuja kutuua. And let me tell you one thing, the million of Gen Z wenye tuko, hauwezi tumaliza. Hauwezi kutumaliza.
I remember nikikam, tulikuwa tunaongea na Fuge. Fuge, for those who don't know, Fuge is on the other side of the studio. Wewe mwenye amesema ni mzazi. Hapo nilimshikia. So tukiongea na Fuge nikimwambia hii maandamano, hata saizi wakiweza nita maandamano saizi vile tunaongea hivi, I will go. And Fuge was like, mbona uende? Oh, mbona urisk maisha? And I was like, we are not safe in this country. Hey, Joshua hakukuwa na risk maisha, he was not even among the protesters.
Friendly. Yeah.
He was aside, alikuwa tu kando amefanya shughuli zake, ametulia pale anauza mask, wale wanakuja amekula tear gas.
And why shoot in the head?
And then talking of why shoot in the head, that is the killer cop. Eh? I was searching for something here, let me kidogo tu kiendeleanga. I think let me return it to you. So tulikuwa tunaona the police The police pale hivi wametoa nini yao, wametoa their press release. Acha kucheka. The press release, the press statement from National Police Headquarters inasema from for immediate release, concerning the incident showing a police officer shooting at an unarmed civilian. The National Police Service, NPS, has noted with great concern an incident involving shooting of an unarmed civilian by a police officer using the anti-riot shotgun within the Nairobi Central Business, that is CBD district, on 17th June 2025. Following this incident, the Inspector General of National Police Service ordered for the immediate arrest of the and arraignment in court of the involved officer. The said police officer has since been arrested. Hiyo ni uongo, Suliza Jaba. Furthermore, NPS has noted a group of goons armed with crude weapons in today's protest.
So ilikuwa tu lazima tu waongeze tu gumu hapo.
Si unajua hizi nongwe lazima zijaribu kujijustify. These nongwe lazima zijaribu kujijustify hizo ni ati they are doing what they are doing.
Yeah.
Sasa crude weapons in today's protest within the CBD. The service takes great exception and does not condone such unlawful groupings. Such individuals will be handled firmly according to the law. Consequently, investigations have commenced to identify and deal with the criminals accordingly. Si sawa? So I do not have issue with the whole barua until hizi vinyangarika zinasema ati the victim was taken to hospital and he is receiving
It's still alive.
Medical attention.
medical attention. Msi amepasa na receive medical attention?
Na Jagenya. Ameanguka hapo hapo.
Wewe unaona hata wewe uliona hiyo risasi inaweza kuwa mtu ameenda medical attention.
Jamaa alianguka ka bounce.
Ingekuwa kwa bana, hata ingekuwa kwa mguu ingeeleweka, unaona?
Ukiangalia hiyo video vizuri, jamaa ameanguka ka bounce. Eh? Ah.
Kichwa.
Alafu unajua, and the reason why walitoa the statement ni kwa sababu video kulikuwa na mtu ama Gen Z walikuwa alert, wakachukua mavideo, mapicha, ndio sasa wakasema hii tusiposema itatuletea ngori.
Yeah. Itatuletea noma.
But how many people ma Gen Z wameuliwa na kuna kamera, na kuna video, na kuna statement walikuja wakatoa. Unaniget? So hawa wasee ni kutucheza tu akili na kutufanya. Lakini acha nikwambie, damu tu, innocent damu. Ah, walai. Do you remember the story of Cain and Abel?
Haiendangi bure. Yeah.
Yeah, very well. Waende Genesis waisome poa.
Ngoja kiasi, ngoja kiasi, ngoja kiasi. Dagoste.
Nini?
Do you remember the story of Cain and Abel?
Da Costa.
Ulikuwa umezaliwa? Were you born?
Sasa tulie niseme nini?
Ah, ulikuwa umezaliwa? No, do you remember the story? Nini unajikuna forehead?
Story si iko kwa Bible, I guess. Iko kwa Bible.
Okay, yes, you continue.
Lakini I remember.
Future waambie.
Asikumbuki.
Eh?
Waambie.
Unajua kile kitu watu wajui ni damu, damu huongea. Because at the end of the day what happens is that you shoot, let's say for example an innocent person, you see whatever Abel did. Unapata nini Abel was done to by Cain. He was alerted. Cain aliambiwa damu ya mwenzako, yani kenye unaenda kufanya si mzuri, whatever you're going to do is bad. And eventually he killed the brother. But he thought it was over, but God had seen it. And now you see the blood is crying, the blood is crying, telling God, look at what this guy has done for me. Look at where I am now. And now there are consequences. So at the end of the day, the consequences have to happen. So like with the cop, eh? I don't know him, wherever he is. But at the end of the day, that blood is crying because of you.
And
Yeah, that blood is crying because of you. And it's crying in the soil. Haipotei hivyo.
Sio, relax, kuna maji, kuna maji.
Oh,
Nakwambia mali huko, we.
by the way, so what I can make, I'm not a prophet of doom, but in few months to come, politicians will be crying. Watch and see, watch and see.
They will be. Yeah.
Hizi madamu zinamwagika, bro, utaona tu, utasikia wanalia, wanaanza kusongesha bendera chini.
Siko ubaya, lakini I'm not a prophet of doom, but wait and see.
Ni sawa. So in the meantime, before tukiendelea today, in our midst we got very esteemed guests. Eh? Tuko na very kizungu ni kubwa.
Esteemed, eh?
Unafanya hata sikia kuja maji.
Naona at least pesa ikwenda bure.
Hey. Pesa iko na bure ya hii media tu.
Yes. Bana.
Very esteemed guest, very high ended, VIP, very important persons in our buildings today. Au sio?
Yeah.
Najuanga kila every now and then nasemanga Westside artist, nasemanga kina Stranger Boy, nasemanga kina Gold Stars, nasemanga Fuge Twice.
OCHI hapo.
Ala. Mafans wameanza kusumbua Stranger Boy.
Mafanza wameanza kusumbua.
Bana.
So tunaona mafans wanasema tunakuona kwa TV, waambie ukikuwa kwa TV ushiki simu.
Waambie
Ni sawa?
Mwambie uko site.
Tukisema kina Josie G pale hivi, kina King Kelly atate kwa Periro, name them.
bana.
Tuko na nani mwingine nimesema hao, Bad Boy pale hivi, hao wote wote wanakunga sasa kina Totizer pale hivi, au sio?
Akina cheche.
Kina Cheche Cheche au vipi?
Checheche Tony Nice.
Si ni sawa? Au sio?
Wale watu hiyo jina
So
Tuko
bana.
Ochi,
Anto King.
Bana niambie.
nataka tu wasanii wetu watuambie briefly. Sasa watuambie briefly ile time kwa introduction, watuambie whom they are, what they do. Alafu hata ikiwezekana watupige mistari kiasi hivi ili tusikie, tujue venye kunaenda, au sio?
Sa itakuwa fiti msee akianza anze na ka intro ka kupiga mstari hivi
Ka intro kidogo.
Kidogo tunasemaje?
alafu
Unasemaje?
nimesema na kwamba unajua sasa msanii anajulikananga akipiga mistari zake, so aanze na mistari alafu achukulie hapo.
Mistari zake. Sasa so on your studio jua tuko na Fuge Twice pale hivi kama msanii.
Bana.
Ule mwingine pale hivi Da Costa is one of my long time friend pale hivi na nini na nini, vile wataka anaka mkutuje. Lakini pia anaweza imba.
Bana.
Jamii.
Anatupa mistari fiti huyo.
Kwa hivyo mlisema naweza Lingala.
So
Zote zote.
Hapo sawa.
au sio?
Ndio hiyo.
So now that the mic is on your side, CEO, you can start from that side and then you malizie on our side.
Huge.
Mimi naitwa Fuge Twicer, owner of Odo Records. Odo Records, Fuge Twicer is a gospel artist, nimeokoka. Na nafanya vitu kadhaa. Mimi ni trainer, gym instructor. Nashukuru Mungu sana, video producer. Hizo vitu zote utapata. Na mkifika mtandao mtapata ngoma yangu inaitwa Telna. Naambia Mungu atuongoze. Hata kwa mfano kwa hii hali venye kuko saa hii tunahitaji Mungu. Mungu atuongoze wote, maskari, kila mtu. Tutegemee Mungu, tuache kujitegemea because Biblia inasema alaniwa anayetegemea mwanadamu mwenzake. Ambapo sasa pia tukianza kutegemea wengine, unategemea the wrong person, akufanye ufanye the wrong thing.
True. Kama sasa tunategemea Kasongo na vitu fake.
So sasa kuna nyimbo
Anatusumbua songoa.
Siko baya lakini
Yeah.
I'm just instructing from your words.
Amekufail bana. Hiyo ni ukweli.
So
Hiyo ni ukweli. Afuate likes za kina Traore bana.
so ukienda kwa mtandao utapata Fuge Twicer.
bana.
Kuna song inaitwa Telna Telna, nitachapia Telna kidogo alafu nichapie pia freestyle. Vipi ufanya freestyle? Telna Telna Yesu be Telna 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 Yesu be Telna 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 Tikalware chuodho. Tumetulia na wasanii kadhaa, tukamua tukuje tuongee juu ya vijana. Kustukia naangalia vitu kwa media zinanishangaza. Tumetulia na OCHI na msanii mwenzangu hapa, tuko tumesha relax, lakini kuangalia TV tuko na majonzi, wasio wamepigwa fea, tunashindwa itakuwa vipi? Kama wanaleta machozi tutafanya vipi kwa dunia? Itabaki Kenya, tutafute amani, vijana tutafute amani, tuishi bila ukabila, tufanye vitu jinsi inavyostahili. Gaddafi na kushika mashini na kusema na tu direct ni sawa direct, lakini kumbuka Mola ndio kusema. Yule ambao amepoteza Mungu atamsaidia, atamuongeza, na yule ambao ameongeza na njia mbaya, Mungu atafanya kupunguza. Mungu azidi kutunua, na mimi nachapa freestyle ishaishia hapo. Ni Fuge Twicer ndani ya nyumba.
Na mimi bana ninasema ya kwamba
Mbarikiwe wote.
Kali,
Ngoja kidogo.
tulieni, tulieni, tulieni
kali, kali, kali.
Makofi, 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 kali, kali.
Doba ni kali.
Kali, au sio?
Kali, kali.
bana,
Na unasemaje?
wacha mimi ni bonge. Tulisema ni one term, lakini imetoka kwa one term ikakuwa half term.
Okay.
Half term wakadhani tumebaki hapo vile aliua boy wetu, hata imekuwa three term. Si bana, siuchukue hapo bana,
Ni kama third term.
Nini?
simunipigie makofi. Oneni hapa tuko na wivu bana, kuna ka talent bana bana.
Oh. Pole. Pole,
Kali,
Yeah.
pole, pole, pole.
kali.
Before iende
Government haiwezi nikasirisha.
Alafu nyinyi mnikasirikie kwa studio.
Pole.
Hapana, zi, hatuwezi kubali.
Mpaka ikafanya ukafanya freestyle.
Lakini haiwezi fika hapo.
Hapo sawa.
Hatuwezi kubali.
Eh.
Thank you, wasee.
Fika hapo.
Pole.
I'll try.
Producer, hebu letea CEO maji amejam.
Nimejaribu. Nimejaribu.
Ah, manze huo data itabaki umedrink.
Bana, thank you. Chukua bana.
Before iende sana, kwanza tu pause kidogo.
Ehe. Bana.
Mi sio msanii lakini
Wewe ni poet.
nakwanga si poet like sasa si mi ndio naongea sasa.
Oh, pole pole pole.
Kwa hivi. Mi sikwangi msanii, nakwanga photographer. Bado mi ni student. But hii kitu ya art iko tu hapo, sio niko photographer. So like lazima kudesign hapa na pale. Tunacheki vile nafaa. So nakwanga student bado kwa fika kama picha kama mboto niko on. So anyway unaweza kwa mistari hapo nayo mnaweza nitoa tu kidogo tu. Like nijitoa kidogo lakini kufika kwa support hapo tuko on.
Lakini hiyo mamboto ni
Cheki. Mamboto ni genje. Unaweza nisaka anywhere like unaweza so tulie.
Umeuliza mamboto ni nini? Umeuliza mamboto ni nini?
Mamboto ni picha.
Eh.
oh, hapo sawa.
Mboto.
Oh, kwa picha. Ah, sawa nimekupata.
Hizo ni
Maboto ni genje.
Mamboto ni genje. Bwana anaendelea unaharibu.
Bana.
Sasa mzee hata jelewa moto ni nini, mamboto ni genje.
Karibu. Bana.
lakini si mboto ni picha.
Hapo sawa.
Ulikuwa unajua mboto ni nini?
Unajua kuna mamilenium
Mimi
Si unajua kuna ma
bana.
nimejua tu saa hii.
millennials.
Alafu kuna bado pia
Dacoste. Dacoste.
Unajua baba watatu hana habari.
Semaje?
Unacheki huyu unaongea naye hapo hivi.
Yeah.
Huyu hata si millennium. Wewe unajua kwa lazima umpeleke pole pole. Sasa amekuuliza mboto ni nini?
Pole pole bana.
Eh,
Syllabus.
Unasema mboto ni genje.
unipeleke na mtaratara.
Umempoteza zaidi.
But sana najua, nikaa najua tu hizi vitu bana.
But iko fiti.
Eh.
Ndio hiyo. Shukran sana eh.
Umemaliza kwako. So utaweza kuja huku kwangu.
On your side.
Nice one. Golden Star, Golden Star.
yo yo pa pa pa.
Mimi najua kuintroduce wasanii wangu, si kama watu wengine huku.
Aha. Naitwa Golden Star manzee jo. All platforms Golden Star, lakini unaweza nipata kwa Google haraka. Golden Star maisha, maisha safari hapo hivi. Nilipigiwa simu on 17th manzee saa 6 hapo hivi na Gaddafi, nashangaa nini inaendelea, kumbe ni vitu zingine zinaendelea endelea huko streets. So mi kuulizwa ni nini kwa simu, nikamwambia labda tukuje tu discuss usiku. Niko busy daily na bonga na mabodeng. Shembe tena alikuwa fishi na mama Ken. Stra zao za kubona vitu za madeni. Precious fitting nikisaka na maweni. Mguu chini ingine juu tena wanlege. Hizo ni vitu za mashembe teng. Hatuwasikizi lakini bana jo tuna represent Westside. Alafu bado pia stuff ya leo imeniuma manzi. Stuff ya leo imeniuma. Mi ni rapper, mi ni musician, artist, all sectors naweza imba. So kama kuko na investor yoyote huko anatafuta mahali pa kuwekelea do, mi sitakufail. Bora tu kama mi nitakula 40% na ukule 30% ni sawa.
Hiyo simu na discuss nyingi. Hata haijafika so 40 30.
Hiyo ingine yangu.
Sasa ingine inaenda wapi?
Kwa studio.
Ama mimi sijui hesabu.
Ingine naenda kwa studio.
Hapo sasa unajua nimesema hivyo, lakini mtajua unaona na manager pale kando na nini, mtajua venye mtasort investors na nini.
Bana je. Mi Kenya naweza sema ni side ya music on Westside. Westside ni wakali manzi, alafu tunakuja kuchange music industry. Hiyo ndio siwezi kukudanganya, na tukichange music industry tunaipeleka international levels. Acheni na vile ati tuko na msee mmoja anatupeleka international levels alafu hatukuji na Grammy. Hizo awards zitakuwa zinakuja Westside, Westside, Westside. Nimebonga sana man.
Stranger boy.
Tupigie tena makofi.
Puo, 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 puo.
Stranger, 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 stranger.
Kabisa kabisa. Okay, kwa majina ni Stranger Boy, vile umesikia. Kikundi ya music ni Bidii Boys, YouTube, whatever, social media, Bidii Boys. Alafu my kind of music ni very special since mi na represent wase wako na disability. So na try kuwa motivate no matter the situation, bado unaweza achieve hizo nini ndoto zako ukiamua, wase wakiamua kusupport.
Yeah. Yeah. Yeah.
So mkiona msee ako na disability ama disable na kuna timu zake pia mnaweza msupport, msimuignore, msimnini.
So far nimeng'ang'ana hivyo na nimefika mahali I think wengi mmeniona kwa TV, hizo ma TV zenu zote nimekuwa nimerepresent. Unaona?
Stranger yenyewe ni stranger.
Kabisa.
Ah, stranger kabisa.
Nimeshinda hizo ma awards pia, unaona?
Yeah.
So kitu ilini inspire kwanza hadi ngoma yangu ya kwanza kutoka kama Bidii Boys inaitwa Make It. Ngoma ya kuinspire wase wako disabled na pia wase wako tu normal na wanapitia challenges za life, unaona? So verse napendanga nimeandika kwa hiyo verse nasema hivi: I'm gonna make it. I never lose hope. I never give up. I always work hard for my future, for my dream. I go hard forever. Jesus is my shepherd. People do hate. People do discourage me, but I don't care. No matter what they say, I'm living my life. I don't mind opinion. Opinion and fact. Do what you do best. Just focus on your life and you're gonna make it. Like we believe, our dreams are valid. Like Barack Obama, yes we can. Yes we can. Yes we can.
Yes, we can.
Yeah.
Yes,
Yes, we
Stranger boy, yes
we can.
Kabisa.
we can.
Yes we can.
Yes we can.
Yes we can.
Yes we
Yeah.
What's that?
can.
Yes, we can.
Moto sana, moto sana.
Adakose. Sasa sasa useme yes you can. Nini itakose?
Yes we can.
Si useme kwani niko na wivu, acha wivu.
Kabisa.
Yes we can.
Ah, kwenda wivu.
Nini?
Unaletea nani wivu huku? Muone. Wale wanasema yes we can ni rahisi. Yap. So bado hawajapatia social media, but as time goes by wanapatia their social media handle na nini, alafu watu waambie wafanya kazi ngapi ngapi na pale na pale.
Okay.
Ni sawa? Back to the crisis that we are facing as Kenyans. I don't know kama you guys, so we saw Baba Albert aliamua kupatiwa pesa. We saw Ruto alipatia milioni 2, and then mtu wa CEO pale baba akapledge, si ati alitoa. No, Kenyans hakutoa. Unajua niliona mahali ati baba ameamua kutoa pesa. Hakutoa pesa, alipledge, bado pesa haijafika mita 1 na nini kwa mita 3 na nini.
Aliplayed.
Sijui kama ilichanganya Baba Albert ama nini. Fununu duru za kuaminika zinasema ametupilia hiyo kesi mbali kotini na nini na nini. I don't know what you guys you have to say about it, because with me I'm like that was not the way of Baba Albert to go. Haikuwa achukue hiyo do. Ilikuwa fight justice for mtoto wake. Mita 2 mita 3 itarudisha mtu. Unaona? Na hata angepigania kwa koti, niko sure hata angepatiwa do ingine mingi mingi tena sana. Because I know hiyo do yenye alipatiwa akaambiwa itapatia hii do, and then you have to make sure that we cool down the situation of Albert. I don't know about the rest before I go to the other side of the studio.
Mimi kwanza I'm very sad ikifika kwa la story Albert Ojwang. Huyu jamaa alikuwa na determinations zake, ni mse alikuwa na dreams zake, ni mse alikuwa future dad wa mtu, unaona. So first of all hiyo killing yake ndio ilistua watu. Yeah? Then hii fundraising hii yenye inafanyika, Baba Ojwang akapewa ndiye atulize mambo. I guess tena ndio imeharibu big mambo kabisa. Because they are like, you are exchanging this a trade. Tuna buy life ya mtoi tujenge do. Hata kama hata ni kuomoka manzi juu hiyo si njia ya kuomoka bana juu.
Hiyo si njia ya kuomoka.
So don't fool people with money taking souls, like you are buying souls. Eh? So mnafool wasee na kubuy life ya watu. That's not right. Kama angeenda kwa koti, yes angeenda, angejaribu kufight, lakini sasa unaona kwa hii nchi ni kama ukifight for your rights ni kama you are doing a mistake. So hiyo ndio kitu ingine tena hiyo mimi niliona haikuwa justice.
Kwa justice.
Haikuwa justice. Yeah.
Stranger, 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 before tufike the other side of the studio.
Mi kuna
Naona venye ametungoja na hamu na gamu kwanza utapost.
Bana.
Ana lot.
Ana lot bana sana. Anakuna kuna vichwa.
Nini?
Huh?
Kitu nimekuja kurealize, umeona ama politician wengi wamejitokeza kusaidia huyu baba Albert. Gladys Wanga anasema atamjengea nyumba ya kisasa. Sakaja atapatia bibi yake kazi, atasomesha mtoto. Ruto ndio hiyo milioni 2, alafu na sijui milioni 1, unaona?
Baba milioni 1.
Hiyo kitu of course itarudisha huyo mtoi nini uhai wake. Lakini ukiangalia pia nyuma kuna wasee wengi wameuliwa hawajafanyiwa kitu sababu need kuweka attention hapo, unaona? So wajaribu kuficha ukweli, unaona?
Wajaribu kumfini nini, but nini tunaomba hii kitu si kuhusu tu babake, hii ni ya Wakenya. Juu sasa akipatiwa hivyo, watapatia jamaa nguvu ya kuendelea kuua watu wengine na kuwa nafanya wanapatia pesa design hiyo, unaona?
Nice. The other side of the studio, OCHI, take it over.
Thank you, thank you, thank you so much. Na before niseme kitu, mimi hebu zungumza, alafu ndo nitakafunga.
With me, my take is quite different because at the end of the day, the guy is dead. And yes, it's very sad because I sympathize with the dad. Not only sympathize, but empathize because it's too sad. But it reaches to, there's some extent whereby help imekuja. You know, sometimes kunakuja pia something we call blessing in disguise. Yes, it may happen and they've decided to assist. Sometimes we don't refuse assistance. That's my take. So nasema vile ati ndio umesaidia, umepata nafasi, because I tend to imagine huko Nyanza, kama ni kubeba kwa mfano, kama ni kubeba mwili kupeleka mpaka nyumbani, I tend to imagine it is something very tiresome and it's very expensive. So whenever help comes, kwa sababu wenye sasa usaidizi umekuja, kwa mfano rais amesema atasaidia hivi na hivi, I think it's okay. Achukue tu cash afanye whatever anafanya, lakini pia ni mzuri anafuata hiyo nini due process, waangalie venye hiyo justice inafuata, but vile amepata atasaidika, ndio amesaidika, but what I know, whatever they've done, they have not done it for Ojwang because he's Ojwang, ama?
Yeah.
They have not done it for him because he's dead. Haitamsaidia. But sasa vile watasaidiwa, kwa mfano kama ni, how do you call it, the child, let's say the wife, unajua saizi ni Mungu awasaidie, wapatie moyo. Vile wanasaidiwa, it's okay, wasaidiwe, but let it not be that hii ndio itakufungua njia wengine pia kumalizwa ati ndio wasaidiwe. Hapana, wasaidiwe but in a positive way. Hata kama wanasaidiwa, the government should not take advantage because of helping these people so that they can kill more people. Let them help, lakini pia kuwe funzo, ikuwe funzo kwao, ikuwe funzo ndio wanasaidia, na pia ikuwe mwisho for those extrajudicial killing, ikuwe funzo. Achukue kenye anachukua kama amepatiwa, ndio imsaidie at least azibe mahali fulani. But what I know, hii pesa haiwezi rudishwa Ojwang. But kwa sababu wameweza kupata, watafanya nini? Wataweza kumaliza 1 2 3 mazishi hizo matanga, kwa sababu ingekuwa mzito sana kama wangekuwa na funds, because I understand huko.
But I don't know, Fuji, I don't know kama unajua tulikuwa tumemchangia kama Kenya. Yeah, tulikuwa tumefanya pay bill na kila
Yeah, Eric Omondi
Okay.
kitu. Si ati alikuwa anajitegemea.
alikuwa amechanga changa.
Yes.
Tulikuwa tumechangia kama Kenya na ilikuwa enough for the money.
Yes, and
So me, what I can be able to say ya kwamba mimi I don't blame Baba Ojwang or I don't blame the wife of or the children.
yeah, or the child, yeah.
Unanipata?
Uh-huh.
Hata kama Eric walituma pesa za kama za prezo akituma wachukue. At the end of the day, justice, watu wamepigania justice and justice haipatikana. Why? If ina involve watu wakubwa, even as much as ya kwamba watu wametry hazijaenda mahali. Unanipata?
Yeah.
But what I can be able to say ni ya kwamba hata kama Baba Ojwang amepatiwa pesa, it will not distract us in our main agenda. Unanipata? Even as much as ya kwamba Baba Ojwang amepatiwa 2 million, my father in political, let me say that, Baba Raila Amolo Odinga.
Baba anaweza kuwa baba mtu. Oh, pole.
So ukianza hapo utanichokoza mpaka nianze kuongea English na sitaki. So unakuta His Excellency Right Honorable Raila Amolo Odinga ali pledge 1 million. Ikitoka, well and good, chukua, because ni sawa tu.
Nikikosa
So unakuta ya kwamba mimi sioni ubaya ya Baba Ojwang kuchukua hiyo pesa, sioni ubaya ya wife ya Albert
Promises.
Kuchukua hiyo do.
kupatiwa kazi or something. Mi sioni ubaya ya huyo anaitwa nani, huyo mwenye anaenda kumjengea nyumba, the MP.
Ajengewe tu.
Let me finish first.
ubaya ni kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu nikwambie ubaya.
Let me finish. Let me finish.
Ubaya ni unajua hatukuwa na shida ya kuchukua hiyo do hadi time yenyewe tunasikia na kama anataka ku withdraw the case from the court. What does this mean?
Ndio.
This means that wale wasee wote wenye wamefanya statistics
There is something behind the scene.
Ndio nimesema ya kwamba even as much as hiyo kesi ingeendelea, no justice will be able to be found.
watago free. This time ingepatikana.
Why? Sikia, sikia, let me finish. Kwa sababu ina involve big fish. Unanipata? Kwa sababu how many cases ambao tumepush ambayo hazijapata justice?
Niko na question kwako. Niko na question kwako. How many cases, unajua tumesahau Tumekuwa na so many cases zimekuwa zikifanyika hivyo, but hakuna hata siku moja umepata ati serikali imeenda imedonate pesa kwa wase. Tulikuwa na Baby Pendo wenye alikufa, were they given anything? No. But why do you think now hii yenye hadi serikali yenyewe wameamua wenyewe, Ruto mwenyewe ameamua, hata call Baba Albert mwenyewe akasema namtumia hii milioni 2, Rao ameamua kutoa do mwenyewe. That you see we were heading somewhere because cases mingi zinakuanga hivyo. Tulipoteza Rex the other time and no one nini, this one was very deep such that serikali walijua wamemess design fulani yenye tu tungeendelea.
Masai,
Let me say this.
True.
Let me say this.
Yeah.
Walikuwa muona kuna mbele siku zuri, mbele siku zuri, that's why.
War. War.
Let me say this. And the only way we can be able to end hizi mambo ya killings is if we take, unaona vile tumemove hivi, even also about court, because at the end of the day these people will get to the unakumbuka ile ya Kware, unakumbuka Kware, people walikuwa wameuliwa, waka create something, huyo mtu akaenda akafungwa, story kaisha, 3 months tunamuona ako nje, and that's why wameleta Mukhwana on the scene, unaniget?
To the court justice.
Ya kwamba tena kuja abebe dhambi ya mtu mwingine, aende afungwe, then a few months atoke, unanipata? The only solution ambayo ita end mambo na killings, it's all about, unaona vile tumeanza on 25th watu watoke, unanipata? Tuendelee na consistency, bro, unanipata?
Yeah.
Ifike point whereby Kenya they say ya kwamba we enough is enough, unanipata, bro? Because court will never help. Let me tell you the truth.
Azin, haujanielewa vizuri.
Unanipata? Ndio mimi nimesema ya kwamba even as much don't let us not be distracted kwa sababu
Haujanielewa vizuri. Unajua reason ni ukipata si the same thing, hata ukipata venye tulikuwa tumesema, tulikuwa tumebeba Albert, take the money, but we are still fighting for shida yenye watu wamekasirika ni sijui kama umenipata. Unajua ndio baba Albert hata apatiwe hiyo do na hizo vitu zote. Do you know what was the main goal? Kudistract hiyo 25th. Kwa sababu akishapatiwa doa sema mimi nataka kama familia to raise na nini na nini na nini.
Akal.
Umepata? Tukwambia hata ukichukua, you just take it. But at the end of the day wale wasi wenye waliua.
Justice.
Unaona? Saizi hataki ati msee mwingine abebe, like we saw walikuwa wamekelea OCS wa Central Police, na the good thing mpango wa kando alimsaidia. So unaona alionekana video US Kenya kwa station mpango wa kando na nini na nini.
True.
Tukasema those are the small fishes. We wanted to go for the big fish, and that is our main, and that was our main goal at the end of the day.
Yeah. Yeah.
Unaona? So saizi, yes, hata saizi hata unajua saizi hata tukikosa kufollow the right, hata hiyo the right procedure ya kwenda koti, watatuambiaje? You guys did not follow the right. Na hiyo hata international UN watasema you did not abide by the law. Unapata? That's why tulikuwa za like lazima they face justice. That's why hata tungesema hata hiyo venye unasikia kesi ya baba, kesi ya Baby Pendo iliteka from 2017, hata bado haijaisha, but still now inaendelea, si sawa? Those are the things that we are fighting. Tungefuata hii kesi ya Albert, trust me, within hata ingeenda sana within 2 months, kwa sababu tulikuwa tumeweka serikali on top. Kwanza ndio serikali amekutoa do, hata wamekujengea nyumba, kwanza ni kitu ilikuwa ngumu aje?
It's okay, I understand it, but at the end of the day, government is a government. Naona tukifika point whereby namba ile tumechoka, bro, Kenyans will get tired. Tuende sisi wote. Ifike point, unaona vile tuliingia parliament mpaka wakaona kwamba by the way this is serious. Ifike point tuseme ya kwamba nothing will move. Unanipata? Hapo ndio sasa government watajua ya kwamba by the way hapa imefika. Una get, bro? Whether Baba Ojwang apewe do, whether wife yake apatiwe job or something, our goal will not change at the end of the day.
Ama sipatiwe do, ajenge apatiwe job.
Una get? Kwa sababu si Albert ameuliwa peke yake.
Mm. Yeah.
Leo kuna mwingine ameuliwa.
Yeah,
Yeah.
Unaniget?
Joshua,
So unaniget? Si ati mambo ya ati wakipatia Baba Ojwang ndio itatuzima. Unaniget?
Mm-mm.
What they don't, what kile wajue ya kwamba that we have the main goal ni ya kwamba people have been dying, people don't want you, and that's unaona kwamba I don't know kama ushaienda kwa ma places watu wakiongea.
they are fueling us.
Ukienda place kuna watu watano, four of them that speaking about Kasongo.
Yeah.
Unaniget? Ukienda where there's a group of two or three, 80-90% they are talking about Kasongo and they are tired.
Kasongo. They are tired of him.
Nanipata? Ukifika point mpaka watu wametengeneza ngoma, it is serious.
Yeah.
Nanipata? And that's why unakuta ya kwamba tutafika point whereby lazima whether atake asitake, lazima atatoka.
Yeah.
Why? Kwa sababu Kenyans they will get tired. Hatutaenda sijui wapate justice through the court.
Kwa sababu the court is corrupt. Unanipata?
Naona our guest wanashangaa what is wrong. Mkiwatchingi, najua mkiwatchingi from home unakata si pelekana na OCHI.
So
Mbaya sana. Atu niningi, that is us. We are really sorry.
We are listening, we are listening.
We have to agree and disagree.
We are listening. Unajua ni kitu ya maana tunapata hapo. Yeah.
No, OCHI. No, pia from your end wamenyamaza wanashangaa. What is happening? Lazima tupiganange hiyo war. War lazima maneno, lazima at the end of the day.
But you see, at the end of the day, the way we were moving, unanipata, it was in a good move, unanipata?
Yeah.
Na tusikuwe distracted ati ya kwamba ati Baba Ojwang amepewa do ati nini.
True.
Hata statement ya Baba Ojwang haiwezi kuta kutu distract, unanipata?
Na ndio maana tumesema na ndio maana tumesema saizi now what the serikali has done, it is fuel in our anger.
There's a,
Ni sawa.
True.
You guys thought Kionga Baba Albert pale hivi na do na nini atatukulisha, but thanks be to your stupid shenanigans huko hivi wametulia tena mmoja wetu. That is another reason of us going out. Caleb Amisi wrote to Baba Albert and told him, to Albert Ojwang's father, avoid availing yourself to political machination. Hey, yawa. Political vultures, and state-sponsored narratives aimed at claiming the rage of Kenyans. No amount of money, promises, jobs, houses, or other lies can return your son to this world. You loved your son, mourn him, and keep off the media and politicians. Do this for the respect of your son. That is what Caleb.
Also mimi hata president akikuja, please, lazima nione M-Pesa yangu imelia ndio nitoke nianza kutoa statement zingine, kwa sababu kuna promise zingine utaambiwa
Sana sana ya baba. Baba atuangi pesa.
hata na baba
Sana sana ya baba. Najua baba is your guy.
ngoja kwanza, unajua hata baba tuachane na yeye, yake imejulikana anaongea na Dendi, but do you know ya kwamba how these politicians are, wanakuja to the media wanasema ya kwamba will give you 2 million, go and say this statement.
Oh, well, plus.
After kusema hiyo statement hakuna pesa
Kumbe hata pesa ikuja.
It's a fake promise.
utapata, unaniget? Wewe washajua, wameshajiosha, wewe unabaki. Please, hata mkikuja kwangu nione tu cash, mnipeni hesabu 1 2, nione ni 1 million, nitakuja
Sawa, mhesabu
you know,
kwa
moja moja.
the problem.
So,
There's a very big problem,
the problem future.
True.
and now the Bible says that when the nation is led by a blind leader, what happens is that the whole nation becomes blind.
True.
So the problem, there's something called transparency. If there's no transparency among us as a nation, there's nothing good that can happen. Transparency and integrity. But unfortunately, because there's no transparency and corruption imetoka chini paka juu, imetoka juu paka chini. So what happens is that, and we have embraced it. Yet na Mungu anatuambia kibaya tukiache. Lakini sasa sisi wenyewe tayari tumeembrace. So what I can call upon the nation, let's say the nation as whole, let us be transparent, tuache corruption. If something is bad, let's say it's bad. Kama ni mbaya ni mbaya, kama ni mzuri ni mzuri. Because according to this case, and I know as I've got my elite friends and my learned friends, and they're watching as I'm speaking. What happens is that kama ni mbaya ni mbaya, and in fact even mpaka my leaders, you know yourself, kitu kama ni mbaya ni mbaya, let's not cover wrong with good, because if something is wrong is bad. And then pia tuangalie venye tunaweza tufanye vitu venye zinafaa, tuache kuficha maovu, kwa sababu maovu inafanyika tunaficha. Let's put things on the light, na pia tufuate, tufanye vitu kiungu, tuache kufanya vitu because sometimes we support the enemy too much, whereby sasa maovu imekuwa kama kawaida because our nation has been tarnished. It has been tarnished because of us. Na sasa wakiongea juu ya mtu mmoja, si wakiongea kwa juu ya nchi inatuguza wote.
Sisi wote.
So let's change and then from top to down, kutoka juu. Kama ni kitu tunasema tunafanya, let's do it. Kama ni kufuata njia mzuri tufuate, tusije tukajitetea tunasema tunafanya vizuri na huku tunafanya vibaya. Like with this case, unapata leo kumetoka hivi, ati ilifanyika hivi na hivi, kesho unapata hapana, sio hivyo, poleni, kulienda hivi. So that shows that kuna uchafu sana kwa nchi. Mungu atusaidie, asafishe usafi, atufungue akili, tuache uongo nyingi.
Now that kidogo tu kamera kidogo tu sio, now that the camera is in your side and I've been told that we have run out of time, tumeenda past time.
And also and Oh, fast.
So anataka you guys give us your last sentiments, alafu wasanii wetu wakubwa kubwa watupatie their social media account na nini na nini.
Wait.
Ni sawa? Ukimalizianga hivyo hivyo in that order and then kuja kwetu tukimalizianga.
Oh, so mimi naanza.
They can start the anza hivyo and then ukafungia.
Acha waanze, mimi nikafunge.
Okay. I was to say, like, how long will we going to stay in the same situation? Like, tulienda, like, tuliingia maandamano for justice for Albert, but tumefika maandamano, tumechange narrative, sasa imekuwa ni justice for umse
Joshua.
Joshua.
Joshua mwenye amemalizwa leo. Yes, tunajua like tulianzanga maandamano kutoka kitambo, tumekuwa tukisema justice, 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 but at the end of the day hatujaipata, like hatujaiona light at the end of the tunnel. Like hiyo the same story imekuwa tukiongelewa, like leo tukiingia maandamano, msee mmoja atamalizwa. Tena next tukiingia maandamano ingine, mtu mwingine atamalizwa. Like why we tukue kwa hiyo situation forever? Why hawa si wako wabiga huko juu wanajua like mbona wamalize mtu kutumia gun, kutumia nguvu, kuliko akuja aje, okay, hii na hii na hii imehappen, fanya aje, cha tunego tujue vile mnataka, si kaa si leaders wenu tuwa guide. Yes, si tutasema aje, yes, tunataka kuguide hivi na hivi na hivi. Yes, kitu fulani ulifanya but hukufanya vizuri. Like at the end of the day tutasema aje, at least msee hutusikiza. But huu tusikize uko zile za like umekaa hapo ukisema ukiingia maandamano leo tamaliza kadhaa, next wakiingia tamaliza kadhaa. Hiyo kitu itaimaliza, like si kuingia itaitusimamisha si kaa nini tusiingie kwa street. Yes, obvious tutaingia tu kwa street, like tutasema aje ulimaliza nani, saa leo tumeingia street juu ya nani, sema aje iko hivi na hivi na hivi, you new youths kujeni hapa niwaambie iko hivi na hivi na hivi. Yes, nimefanya hivi hivi na hivi, na uache uongo. Huyu msee anatudanganya vitu mingi bana. Ako zile za today I'm going to do this and this and this, at the end of the day amalizii kitu yake amefanya.
Umetenga.
Like umetenga, yes, umetenga, umetenga, at the end of the day umalizi. Yes, umalizi. Yes, malize hiyo kitu yenyewe. Acha nimalize hii moja, achana zingine basi tujue aje yeye ndiye aliyeka kitu fulani kakwa complete. At least ndio sema aje, yes, uliingianga kwa gava, but unajua yeye akitoka kwa gava atakuwa na zile za tukuwa na president fulani alikuwa anamaliza watu. Like watu wengi walikufa, youths wengi walikufa juu ya kitu moja tu, huyu msee anaguide watu vibaya. Na watu unaweza question sana ni advices wake. Ase wako close na yeye anafaa mwambie aje, yeye msee tunafanya yenyewe ibambi leti leti shangwe, fanya aje, why can't you change for better tomorrow? Unajua our ancestors kitambo walipigania hii freedom tuko nao sahii. Ase walienda wakapigana wakapigana, at the end of the day ndio tupate justice kutoka kwa wazungu. Yes, walami waliingia. Saa msee ndiye atakuwa mlami saa aanze kusema aje hivi na hivi na hivi na hivi, saa aanze kumaliza. So kitu nilikuwa naambia tu mzae ni wewe kaa chini,
Hadi unamuita mzae. Okay.
mzae ni akae chini na watu wake kwanza, na see the whole country as a nation, aongee na sisi atuambie aje, yes, mistake imefanyika kutoka kitambo na wasi wote wamekufa kutoka maandamano ianze, hawajaipata justice. Yes, asi wangu wa gava ndio umaliza, akuje ongee na si vizuri, alafu aache aanze kufanya mambo vile inafaa ifanyike. At the end of the day God is watching and God anajua mambo ya God, huwezi sema hivi na hivi na hivi. God is just. Na at the end of the day tutapata justice kutoka kwa God.
Kumbe umeokoka. Give us your social media handle. Najua nani amesahau.
Ni Instagram dacosta.ke, Facebook pia dacosta.ke. Signing off.
Mi nasema the Bible says that my people perish because of lack of knowledge. And another thing, the Bible says that we are supposed to be our brother's keeper. Keep me, I keep you. Because at the end of the day, to the officers, to the nation as whole, to the leaders, ukirudi nyumbani unarudi kama baba, unarudi kama ndugu, kama dada, unarudi nyumbani kama unarudi nyumbani as a father, as a mother, what have we? So what I want to say is that let us be our brother's keeper, because at the reason you be judged for everything we do. Ukifanya vibaya inakurudia. So kama ukidhani utafanya kitu ipotee hivyo, poleni, kwa sababu God is watching us. And namalizia nisema Yesu ndio njia na Mungu azidi kuwa na sisi. Wale ambao pia mambo yao imeenda vibaya, waliofiwa pia tunawapa pole. Mungu azidi kuwapatia nguvu. Na jamani, serikali tusaidiane, tujenge nchi. Tunaweza kuwa tunabomoa tukidhani tunajenga na kumbe tunabomoa. Na pia wananchi tujenge nchi, tuache kubomoa.
Mungu ni upendo, Yesu ni upendo, na upendo wake lazima udhihirike. Tusijifanye tuko na yeye na huko tumeshikana na shetani adui. So mimi sina mengi ya kusema. Mimi ni Fuge Twicer. Tafuta Facebook Fuge Twicer, Instagram, TikTok Fuge Twicer, utanipata Fuge Twicer. Odo Records ndo studio. Nikikuja huko nitarecord, ama mimi ni producer, kijana wa Yesu, pastor, na Mungu awabariki wote.
Amen.
Sina mengi.
Hiyo upande yetu ni watu wa Kristo, na nitamalizia ni kusema ya kwamba ile upande sijui kama watatoa neno, lakini si tushamaliza. Mi niko na last words ni ya kwamba dhambi huwezi ficha. Kulikuwa na mtumishi alikuwa anaitwa Daudi, alifanya dhambi ya kwanza, akadhani ameepukika, akachukua mke wenyewe, akaua, akadhani imejulikana, but ilitoka yote.
Nikachukua mke wenyewe.
So as much as government wanajaribu kuziba mambo ya Albert, unaona mambo ya Joshua inatokea, wanajaribu kufanya hii bado inatokea. So kile naweza waachia ni ya kwamba that everything you do, just know that God watches us all. May God bless you on the other side.
Hata pia from this side tumeokoka.
Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Yeah.
Na Yesu ndiye ametuokoa. Unajua ile side nyingine wajifanya wameokoka kutushinda. Hata sisi tumeokoka. Au sio? So, right from the farthest left tuko hivi tukianza na Stranger Boy mwenyewe, give us your last word and tell us your social media account.
Kabisa.
Mi nasema hivi, ukipata shule principal ni mbaya, walimu watakuwa wabaya na wanafunzi pia watakuwa kichwa. So hii inaonyesha kuwa Ruto ndo kiongozi mbaya na wenye wako chini yake pia ni wabaya. Since yeye hayuko strict, unaona, ndio hashughuliki na hizo vitu. So ina motivate hao wengine pia kufanya ubaya juu wanajua hakuna mtu ata nini. Ni hivyo tu, but naomba tuwe na amani, Mungu atufungulie njia, dunia naye Kenya iweze kupata amani na tupate uongozi mzuri na haki iweze kutendeka.
Amina.
Binafsi ni Stranger Boy KE, kila social media, YouTube DBD Boys. Yeah. Muwe na usiku mwema.
Stranger Boy kila social media, Bidii Boys pale YouTube. Golden Star.
Golden Star mwenyewe, star.
Au sio?
Sahii sasa ukitoka ikifika mausiku huko tunatoka nje uone uangalie sky. Utajua ni nini iko huko.
Sure.
Haya. Wenyewe mimi ni black lakini hata kama najiita golden mkubali tu. Mi Kenya naweza sema kitu yenye Kasongo angefanya, atafute mtu kama Traore. Eh? Aanze kuangalia tu hata aende tu YouTube amsearch, hata amsearch tu angalie movements zake.
Mwanze kwa vibe.
Eh? That man amechange country yake, amechange kila kitu huko, unaona? Na hiyo ndio yenye sisi youths tulikuwa tunataka tumetekea. Eh? Tulikuwa tunajua by this time in a period of 3 years, 5 years, first term, ndio tulikuwa tumekubali hiyo 10 yake angepata, unaona?
Hatukuwa na shida.
Hatukuwa na shida nayo. Lakini sasa the promises of kutenga bado inatengwa tu, unaona? We don't see them, we don't see the seeds. Hakuna vile unaweza niambia unaenda kupanda mti wa mwembe alafu unataka kuvuna machungwa.
True.
Yeah. What you are planting is what you will sow, unaona?
So,
So mi Kenya naweza sema gava, hata kama ni politics, sisi tuliwapea kura hivyo tukijua nyinyi ndio viongozi wetu, unaona? But for now ni kama hamtaki kukuwe na viongozi wengine, mnataka those who are just in charge waendelee kuwa in charge, because if you are killing the youths, na mnasemanga youths ndio viongozi, mnataka youths wa leaders watoke wapi?
Good question.
Haya, Golden Star utanipata social media handles zote, kuja TikTok Golden Star Kenya, Facebook Golden Star Kenya, Google Golden Star Kenya, ama Golden Star Maisha Safari. Search tu kwa Google itakuletea kila kitu.
Tafuta kila kitu.
Yeah, mimi naweza sema God our bless our guide, na tufunguke macho pia, then we try even to pray for our own country.
Nice. Mimi kenye nime notice, I don't know if the other side of the studio may notice. Apart from sisi kuokoka, we are very wise.
Sisi ni wahenga, tuko na maneno matamu matamu. Ah, tulieni, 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 tulieni wali huko. Sisi tunajiringa, tunasema tuko na akili mingi kwa shida kidogo, lakini hamna akili. We are very wise na pale kwa na wazee bila shaka hapaharibiki
Hapa kosi neno.
Pale jambo.
jambo. Au sio? So thank you very much to our esteemed viewers kwa kuwa na sisi, kwa kuhold our back always na kuwatch our video. Make sure guys mme like, mme subscribe, mme share na mme comment to our YouTube channel. Our social media handle is Ghetto Vibe Park. To all social media handles, be TikTok, YouTube, Facebook, Instagram, X. Sasa, na last but not least, I would really like to give thanks to our guest manzi. Asanteni tena sana kwa kukam.
Ah, shukran, shukran pia mimi.
Shukran. We are really grateful.
Karibu.
Let me give the other side of the pigeni pia makofi muonekane. Thank you very much.
Hivi.
Muonekane at least. Thank you very much to our guest manzi. Asanteni sana kwa create time. Na kama you guys, you are always busy. Eh? Unajua Ochi wanasemanga kupata na msanii, msanii ameacha shughuli zake mingi mingi kutoa song, kuenda shows na kufanya nini, alafu anakaa, eh?
Yeah.
Ni privilege manzi. Thank you very much. God bless tena sana hiyo kazi mnadu izidi kunawiri na inawiri na inawiri.
Yenyewe sana.
Eh, apart from knowing English pia najua Kiswahili. So tupatane Tuesday, oh Saturday. Tupatane Saturday. Bye bye guys, bye bye. It has been nice hanging out with you. Kwa heri na kwa heri.